Mimi siwezi kurudi tena kwa mume wangu. Mwanaume gani sio muelewa? Hivi mama unaridhika mimi hivi maisha ninayoishi? Hata hapa kijijini nikija watu hawaamini kama kweli naishi mjini. Mume wangu nikimwambia nitoke out, ananiambia hana hela. Nikimwambia ninunulie ni za dhahabu, ananiambia hana hela. Mjini watu wengi wanamiliki smartphone, ila mimi peke yangu natumia simu ya tochi. Hivi kuna raha gani ya kuishi mjini mamangu? Hivi kuna ndoa hapo mama? Mimi siwezi kurudi tena kwa mume wangu. Najua utachukia lakini siwezi kurudi.
Binti yangu, kabla hujataka ununuliwe simu ya gharama, gari ya kisasa, uende kwenye vivutio vya kitalii na sehemu za kupumzikia za gharama, na kusihi ujiulize, umemwezesha kiasi gani huyo mwanaume kutimiza ndoto zake na malengo yake? Umejua kusudio lake hapa duniani ni nini na ni nini kinachomchelewesha kulitimiza? Udhaifu wake uko wapi? Usikimbilie kutaka kupokea vitu vya thamani pasipo kuboresha thamani ya huyo mwenzi wako. Ukiona yupo na kipato duni, tambua una jukumu la kukiboresha. Ukiona na msongo wa mawazo, elewa kuwa unapaswa kumuondoa katika hali hiyo. Maana Mungu hajakupa kijana huyo ili umfilisi au umkandamize, bali umtie nguvu. Hauwezi kuwa bora endapo mumeo ni duni, na mwanaume hawezi kuwa na nguvu wakati mke wake ni dhaifu. Uimara mwanamke na hekima ya mke ni nguvu ya mume. Ila katika ndoa yenye furaha, amani na kicheko hapakosi. Ustawi na Mungu yupo mahali hapo. Nenda mwanangu. Ila kumbuka, kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke na kutegemea.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.